TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alamin. Mcha Mungu ni mcha Mungu. Katika kufikiria fikiria, katika kuwaza nitumie njia gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa ilham, akakumbuka mtihani aliyoupata Nabii Ayub alayhi salatu wassalam. Kwa maana kama ule yuko mtihani ndani ya hema, hata Abi Ayub alipata mtihani, lakini Abi Ayub alikuwa na subira ipi na alifanya nini? Kwa lugha nyingine, huyu anafanya mukarana. Inawezekana yule hata yeye nikimwambia, lakini nikamkumbusha visa kama hivi kina Ayub, vinaweza kumpelekea na yeye akawa na nini? Na subira, kama kisi Ayub alikuwa na yeye yuko na subira. Naam.
Falamma raja'tu ilayhi sallamtu alayhi
Akalazimika akarejea kule kwenye hema, na alipoingia akamtolea salamu kama kawaida, yule akamkaribisha. Naam, faqal,
faqala lasta bisahibi?
yule bwana alipomwona ameingia na kumkaribisha, yule kilema ndo anamuuliza, wewe si rafiki yangu? Lakini yani wewe si rafiki yangu? Na yeye akajibu
Qultu bala.
akasema ndio, sasa mimi ni rafiki yako.
Qala famadha fa'ala waladi?
Allahu akbar, Allahu akbar. Akamuuliza, mwanangu amefanya nini? Kwa sababu tayari anamuona amerudi peke yake. Yaani kwa lugha nyingine, mwanangu kakataa, mwanangu kaniacha, mwanangu amechoshwa na khidma alizokuwa ananifanyia, au umemkosa, au ni aje? Kipi kafanya mwanangu? Qultu,
Qultu hal tadhakkar Ayyub?
huyu jamaa akamuuliza,
Hal tadhkur? Naam.
hal tadhkur Ayub alayhi salam? Unaweza kuwa unajua kisa cha Ayub alayhi salatu wasalam? Unaweza kuwa leo ukipokea kisa cha Nabii Ayub? Qal, akajibu akasema ndio, nikipokea.
Qala na'am.
Qult,
Qultu madha fa'ala Allahu bihi?
Mungu alimjaribu aje? Anamuuliza saone anajua kweli kisa au akijua. Mungu alimjaribu Nabii Ayubu aje? Qal, akajibu aje?
Qala ibtalahu Allahu azza wa jalla fi nafsihi wa fi malihi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ayubu Mungu alimjaribu kunako nini? Afya yake. Si inajulikana hivyo eh? Na moja hilo. Wafi, na Mungu alimjaribu pia kunako mali yake.
Wa fi malihi.
Nabii Ayubu alikuwa katika matajiri, lakini mtihani wa Mungu ulipokuja mpaka na mali yake yote ikafanya nini? Ikaomba. Naam.
Qala fa kaifa wajadahu?
Kama ulikifuata kisa vizuri, baada ya kuwa hayo umesema unayajua, Mungu kumjaribu kwenye nafsi yake, yani maradhi yale muda mrefu na mali yake kaondoka. Kaifa wajadahu, alikuwa aje? Alikuwa na msimamo upi?
Qala wajadahu sabira.
Nabii Ayubu alikuwa na subira, tena alizidisha subira zaidi. Naam, qal,
Qala walam yakun dhalika faqat,
yeye akamuongeza akamwambia, sio hivyo viwili unajua tu sasa kwamba Mungu alimjaribu tu kunako mali na nini na afya. Akamwambia inama,
innama infadda anhu alqarib walba'id.
lakini kuna wengine mtihani pia aliupata Nabii Ayubu na ndugu zake wa karibu na jamaa zake wa mbali, wote walifanya nini? Walimtelekeza. Sikisa mnakijua, wote walimwacha. Naam,
Warafadahu alqarib walba'id.
walimkataa kabisa kwa sababu yale maradhi yameshakuwa muda mrefu, bali ondoeni hapa, pelekeni mbali, asije akatuambukize. Nadhani kisa kinajulikana. Naam.
Qultu wa kaifa wajadahu?
Lakini ulikutana, alikuwa na tabia gani? Alikuwa na msimamo gani? Pamoja na yote haya, jamaa kajibu tena nilimkuta alikuwa na subira.
Qala wajadahu sabira.
Ukifata kisa Nabii Ayubu alikuwa na subira ya hali ya juu. Naam.
Ya Abdallah, madha turid?
Akamjibia sasa ule sasa kilema anamuuliza tena, ya Abdallah, mbona mawaidha yamekuwa mengi? Mbona mawaidha yamekuwa mengi? Madha turid, unataka nini? Unataka kufikia nini? Nipe habari. Yani anakuwa na hofu sasa, nipe habari, mbona mawaidha yamekuwa mengi? Faqal,
Faqala lahu ihtasib waladak
akaambia jitahidi ujikaze upate thawabu kwa sababu ya kumkosa mwanao. Jikaze, ihtasibu walada, tumia hii fursa kupata thawabu kwa kuwa mwanao hayupo tena. Naam.
fa inni wajadtu sab'an iftarasahu baina kathban arraml.
Sab'an, anasema nimemkuta wanyamapori wakali, iftarasahu, walimla. Kwa hiyo nimekuta mabaki mabaki ya mwili wake na mifupa yake kunako matuta kwenye michanga. Qal, ule bwana akajibu nini?
Qala alhamdulillahi alladhi lam yakhluq minni dhurriyatan ila an-nar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Huyu bwana akajibu akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye hakuumba kutokana na mimi kizazi ambacho kitaingia motoni. Yaani kwa lugha nyingine, si huyu ameliwa na wanyama, na wanyama ni milki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu si ndiye alipanga aliwe na wanyama, bila shaka huyo hawezi kwenda motoni na hana watoto wengine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia Hakuumba watoto kutokana na yeye ambao wataingia wapi? Motoni. Kwa lugha nyingine wote wataingia peponi. Naam.
Washahiqa shahaqatan.
Naam, basi matokeo baada ya kusema hayo maneno, yule kilema ni kama nafsi yake ilishtuka. Yaani ilishtuka baada ya kuwaza mimi nitaishi aje, nitakuwa aje. Kwa hiyo aliposhtuka ule mshtuko ukawa ni mkubwa, shaqatan fakharajat ruhuhu fiha, ule mshtuko ukapelekea nafsi yake ikawa imetoka, akawa amefishwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akawa amekufa hivyo. Qala Abdullah ibn Muhammad, huyo ambaye anatuzungumzia hichi kisa, ambaye alikuwa ametumwa, anasema nini?
Qala Abdullah ibn Muhammad, Faqa'adtu ha'ira madha af'al?
Anasema aje? Naam, nikajikuta nashindwa kutoka pale, lakini naitizama ile maiti alafu najifunza nifanye nini? Niache nende, si nitaulizwa na Mungu? Na lazimika sasa nimstiri, sababu Muislamu, nifanye nini? Naam, lau
Law taraktuhu la akalatuhu as-sibaa,
nikiacha hii maiti hapa na yeye italiwa na nini? Na wale wanyama tena. Kwa hiyo nitakuwa sijaitendea haki.
Walau dhalaltu bijanibihi mastata'tu an af'ala lahu shay'a.
Nikajikuta nimebakia tu pale muda kuna tafakari na sina msaada wote naweza kumsaidia. Qala
Qala fabainama ana kadhalika idh
Naam, nilipokuwa nimekaa hapo nilikuwa natafakari sijui nifanye nini. Yaani na yeye mwenyewe kavunjika moyo. Niko katika hali kama hiyo, idh hajama alayya
jama'atu min quta'i turuq.
Fateni vizuri ndugu zangu Waislamu. Amekaa kwenye hiyo hali kwa natafakari, akaona kundi la vijana wenye nguvu wanamuingilia ndani ya hema. Vijana gani? Quta'u turuq, wale ambao wanapigaga ambiskade barabarani kuwanyang'anya watu mali. Sio wacha Mungu wala sio leta msaada. Yaani watu wanaingia wanajua dili. Hapa tunakuja kuchukua nini? Pesa. Anaona hao wanamuingilia ndani ya hema. Mtihani mwingine. Faqalu, wale jamaa walipomkuta mle wakamwambia nini?
Ma hikayatuk?
Wewe uko unafanya nini hapa? Tupe historia yako. Kuna nini kwanza? Maana unamuona yeye alafu unaona kuna maiti pale. Kuna nini? Tuambie vizuri.
Fahakaitu lahum alhikaya.
Akaanza kuhadisia kisa kuanzia mwanzo mpaka pale tulipofikia. Akawahadisia wale ambao ni watu gani?
Quta'u turuq.
Naam, majambazi mnaita nyinyi. Alipohadisia ikawaje?
Qalu ikshif lana an wajhihi.
Wakamwambia mfunue kwanza tumuone uso wake. Kwa sababu kawaida maiti ya Kiislamu huwa haiachi wazi. Baada ya kuwa ameshakufa yule bwana alikuwa amefunika, akamwambia funua kwanza tuone uso wake. Akawa jamaa amefunua ili waone uso wake. Fakashaftu an wajhi, akafunua waone uso wake.
Fakashaftu an wajhihi, Fankabu alayhi yuqabbilunahu.
Tazama Allah subhanahu wa ta'ala akiamua anachoamua. Walipouona tu uso wa ule jamaa na vile ni kilema na nini, wakajikuta wamesahau kilichowaleta. Kila mmoja akajikuta anachuchumaa chini, anateremka, anaibusu ile maiti kwenye bapa la uso. Naam.
Wahum yaqulun.
Naam, huku akisema
bi abi aynan taliman ghattat min an maharimillah.
an maharimillah Naam, huku anasema kwamba huyu kama mzazi pia Allah subhanahu wa ta'ala amemlinda kumweka mbali na yale ambayo yalikataza Mwenyezi Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu kumnyang'anya macho, kumnyang'anya mikono na miguu, hawezi kwenda kufanya makubwa kama yanayofanywa na wale wenye wako na miguu mizima na mikono. Naam.
Wa bi abi jisman kana ala albala'i sabira.
Naam, pamoja na hivyo mwili wake ulivyokuwa hivi, lakini alizidisha subira, akakubaliana na matokeo. Naam.
Qala faghasalnahu.
Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wale jamaa na wenyewe huruma ukaingia ndani ya nafsi, wakasaidizana na Muhammad huyu na Abdullah ibn Muhammad, wakawa wameikosha ile maiti. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamua kufanya kitu, wakafanahu, wakamkosha na wakamvika sanda na wakamsalia, wadafanahu, kisha wakafanya nini? Wakawa wamemzika, wakamstiri. Kisha ule bwana thumma rajatu ila ribat.
Thumma raja'tu ila ribati.
Kwa hiyo jamaa akanyanyuka, akawa ameondoka, akaendelea sasa na nini? Na matembezi yake na safari yake. Qal, alipokuwa anakwenda sasa kama kawaida, usiku ukaingia. Usiku ulipoingia, alipofika akaona alale, akawa amelala. Alipokuwa amelala, huyu ambaye alipokea kisa anasema fanimtu, nikalala.
Baada ya kuwa nimelala, faraaituhu
Faraaituhu fi manami sahihan muafa.
muafa. Anasema nilipokuwa nimelala ndani ya usingizi, Allah subhanahu wa ta'ala akaniletea ndoto. Katika ndoto nikamuota yule marehemu, lakini ninamuona akiwa ni mzima, viwiliwili vyote vimeenea, hana tena cha maradhi wala cha nini. Naam,
Faqultu lahu
nikawa nimemsemeza ndani ya ndoto. Anasema si wewe ndo rafiki yangu?
alasta bisahibi?
Lile swali aliulizwa kule, si wewe ndo rafiki yangu?
Qala bala.
Akajibu akasema ndiyo, ni mimi.
Qultu fama fa'ala Allahu bika?
Kwamba nikamuuliza swali la pili, Mungu amekufanyaje? Yaani uko uliko huko. Kwa lugha nyingine, uko jikoni au uko peponi? Maana kule hakuna mlango wa tatu. Hakuna. Mungu atujalie tuwe katika ashabi yamin. Na Mungu amekufanya nini? Au Mungu alikuandalia nini? Qal
Qala adkhalani aljannata
Allahumma janna min ahli aljannati ya rabbal alamin. Kwamba Mwenyezi Mungu ameniingiza peponi. Jamaa akamjibia ndani ya ndoto, Mungu ameniingiza peponi. Kisha akanisomea hii aya.
wa qala li
Kama gisi mwanzo kusema nimsogelee, ni kwa kuwa nilimsikia anasoma ile aya 19 katika sura An-Naml, akawa amenisomea hii aya. Aje?
salamun alaykum bima sabartum
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, anasema amani itakuwa kwenu kutokana na subira mtakayoifanya pindi mnapokuwa na nini? Na mitihani.
fa ni'ma uqba ad-dar
Bila shaka siku ya kiyama mkizidisha subira mtapata nyumba iliyokuwa bora, na lengo la uqba dar ambayo ni nyumba iliyokuwa bora ni aljanna, kwa maana mtaingia katika pepo. Naam.
alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
Kisha akanisomea na hii aya, na ndio tutaishia hapo, tupeane nafasi ya maswali. Kauli yake Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale ambao wameamini wakae wanaelewa ya kwamba ukitaka utulivu wa nafsi yako sawa sawa, utaupata utulivu kwa kumkumbuka na kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utulivu haupatikaniki kwa kwenda kukaa bichi. Maana kuna watu wakiwa na mitihani anasema acha nikakae naona bahari. Kuna mtu akiwa na mitihani anasema acha nikafanye sporo, inatoa stress. Nadhani ndo lugha ziko sana eh? Lakini Mungu amesema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Utulivu wa nafsi ni kwa kumtaja nani? Allah. Na kumtaja Allah sio maana yake tu dhikri subhanallah alhamdulillah, hapana, lakini ni kukumbuka haya ambayo yaliwakuta wale waliokuwa kabla yetu na namna gani Mwenyezi Mungu aliwanusuru na aliwaokoa, na Mungu ameahidi ya kwamba atawanusuru na atawaokoa wale ambao watazidisha subira. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie imani na atuzidishie elimu. Inshallah tuchukue maswali kama kawaida yetu, maswali matano hivi, alafu tuweze kuondoka. Naam.